wa huduma hii ya Trumpet Call Ministry kwenye siku hii, wakati wowote ambapo utatazama video hii, Mungu akubariki sana. Najua una kazi nyingi, una majukumu mengi, lakini kitendo cha kwamba tu umebonyeza video hii ambapo ili pop up kwenye screen yako, maybe umeona WhatsApp, maybe umeona popote pale, au imekuwa recommended, au labda ni wewe ni subscriber, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana na Mungu aliye juu, maana kwa namna moja ama nyingine unavyoshare, unavyoendelea kushare, tunazidi kutangaza injili pamoja, maana tunajua wako watu wengi ambao wanapata shida. Viko vitu vingi vinavyowatesa watu. Watu wamefungwa wapendwa, watu wako kwenye shida, watu wako kwenye matatizo, lakini kitakachotufanya sisi tupone ni injili ya wokovu. Tunaposema injili ya wokovu ni ile injili inayoweza kukomboa, ni ile injili ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu, ni ile injili ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa ni mpya tena katika namna ya mtazamo, namna ya fikra, namna ambavyo anaweza kuwaza. Ni ile injili ambayo iko hai, yenye pumzi ya uhai, ambayo Yesu Kristo mwenyewe ndio mwanzilishi wa injili hii. Na Mungu akubariki. Mtakatifu Bwana mabwana, nakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, useme na sisi, useme na watumishi wako, useme na watoto wako, useme na huyu baba na huyu mama, useme na kijana na mtoto ambao Bwana wamekaa katika namna kukusikiliza. Yamkini wako kwenye shughuli zao, wako kwenye biashara zao, wako kwenye familia zao, wengine ni mira ya usiku. Mfalme wa amani, endelea kusema pamoja nao, endelea kuwakomboa. Hata wanaposikia maneno haya Bwana, wasipate shaka na kitu chochote, bali ukawabadilishe kwenye yale yaliyo ni maswali yao, kwenye yale yaliyo ni mambo ambayo wanahitaji kujifunza zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru kwamba Mungu unaweza, unaweza peke yako Bwana, unaweza. Basi tutaenda kuangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo. Somo tutaenda kujifunza leo ni kutua mizigo. Kutua mizigo. Tunapoongelea kutua mizigo tunamaanisha nini? Tulisikia sana na tunalifahamu hili somo kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo 11 mstari ule wa 28. Kosea. Sorry guys. Okay. Sorry. Mathayo 11 mstari wa 28, neno linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno linasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo na kulemewa, wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Unajua, tunapoongelea kwa habari ya mizigo, tunaongelea kwa habari ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikasimama kwenye maisha ya mwanadamu na vikageuka vikawa ni tanzi. Yamkini umekuwa ukihangaika na kitu hiki, umekuwa ukihangaika na jambo hili na jambo hili. Wengine mizigo yao ni ndoa tu, wengine mizigo yao ni ya dhambi, wengine mizigo yao imekuwa ni mizigo ile ya uchumi, wengine mizigo yao imekuwa ni mizigo ile wanataka wapate kazi, wanataka waajiriwe. Hiyo yote ni mizigo kwa Mungu. Lakini kuna mizigo mingine ambayo ni ile mizigo ya ndani kabisa ya rohoni. Kuna watu maybe walikuwa kwenye mahusiano, baada ya kutoka kwenye mahusiano amepitia heartbreak, amepitia kuvunjwa moyo. Ile pia ni mzigo. Umefanya vitu, uko kwenye madeni, uko kwenye nini, yote hiyo ni mizigo. Kitu chochote ambacho kinaweza kumpa mwanadamu discomfort, kinaweza kikampa ile hali ya kwamba hayuko katika ile namna ya kustawi. I mean, hayuko kwenye ile comfort zone, hayuko kwenye ile namna anaweza akafurahia, hana amani. Yaani ni kitu ambacho kimekuwa ni kama mwiba.
Hiyo yote ni nini? Ni mizigo. Sasa Yesu anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake yeye, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, kwamba ni mtu ambaye haijalishi unakopo kwenye namna gani, yaani ni mpole kiasi kwamba chochote atakachokufundisha kitakuwa ni cha wema. Hawezi akakufundisha umepitia kwenye heartbreak. Hawezi yeye akakufundisha kwamba ukajinyonge. Hawezi akakufundisha kwamba ukajiue. Hawezi akakufundisha kwamba sijui ukanywe sumu. Sababu yeye ni mpole, atakufundisha upole pia. Atakwambia mwanangu, hata hili litapita, achana nalo. Kwanza mimi niko pamoja na wewe. Ni maana alisema atakuwa pamoja na sisi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa yeye ni wa wote wenye mwili. Alafu kuna ile namna nyingine mtu anapata shida, anasema labda Mungu ni wa watu fulani, Mungu ni watu fulani. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, nimesahau ni verse gani, lakini anasema hivi, Mungu ni wa wote wenye mwili. Anasema tazama, je, ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Mungu ni wa wote wenye mwili. Yeye Mungu angalii eti sijui sura yako imekaaje, au sijui mdomo wako umepinda namna gani, au matatizo yako yamekaaje. Ndio maana huyu Mungu anakuja anatuonyesha kila moja. Yaani mtumishi wa Mungu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Usije kusema Mungu ni wa wachungaji, Mungu ni wa manabii, Mungu sijui ni wa watu gani waliokoka wako safi, watakatifu fulani, Mungu ni waamini fulani, yani watu ambao wako safi kabisa kwenye nyendo zao. Mungu ni wa wote. Mungu anasema na kila moja mmoja. Cha msingi wewe ni mtoto wake, ulizaliwa kwa yeye. Yeye ni, yani wewe ni mtoto wake, yeye ni baba yako. Kwa kama yeye ni baba yako, Mungu ni wa wote. Hata kama baba anaweza akamkana mtoto, lakini hawezi yani atajua tu kabisa hii ni damu yangu. Yani kuna vitu kama hivyo. Lakini yeye ule ubaba wa Mungu ni tofauti na ubaba wa kibinadamu. Ndio maana Mungu anatumia namna nyingi mbalimbali katika namna ya kukusaidia. Anasema mimi ni Mungu wote wenye mwili. Alafu kuna mahali anasema kwamba ninanyesha mvua kwa wote, wawe waovu wawe na wema, wote kwao ananyesha mvua. Hata kama unajiona una dhambi saizi, unajiona una mizigo, unajiona ni, lakini yeye Mungu akinyesha mvua, ananyesha mvua kwa wote, kwa sababu yeye ni Mungu wa wote. Hata kama sijui mtu anajiona sijui uko namna gani namna gani, anafanya vitu kwa wote. Hilo jua litatupiga wote, kama kuna dhoruba itakuwa ni kwa wote, habagui. Yeye ni Mungu ambaye hana upendeleo, ni Mungu ambaye hachagui wala habagui. Yuko yeye tu, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nachokutaka kuambia ni kwamba usije ukawa unajiona kwamba hizo hali unazopitia, okay, umepita kwenye hiyo heartbreak, unashindwa. Nikushuhudia kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nilitoka kwenye haya mahusiano. Sasa hapo before hata sijaokoka. Kwa hiyo nilikopo bado yani ninahitaji ningeendelea kwenye hayo mahusiano. Yani hivyo nilikopo nishajiapiza nikasema ninaachana na huyu mwanaume huyu, sitakuja kuolewa, sitakuja kuzaa watoto, sitakuja kufanya hivi na hivi. Yani kuna vitu ambavyo nikaa nimeshajiapiza kwenye ulimwengu wa roho, na wenyewe wakachukua hayo maneno. Unajua namna tunavyokili ndivyo anavyotembea navyo. Nilisema sitakuja kufanya chochote kwa sababu huyu alikuwa ndo kila kitu. Unajua kuna ile namna unasema huyu ndo kila kitu, nilimpenda kuliko vyote, sijui kalikwenda karudi. Yani nilijiwekea matumaini makubwa, yani kama msaada wangu ulikuwa uko kwa mwanadamu. Sasa baada ya kuamini naendelea mbele, nikaa namtafuta the guy, naambia bwana, mimi naomba turudiane. Alikataa. Yaani lakini sikuelewa kwa nini alikataa. Nilikuwa nalia, naumia. Si kwamba naumia nini, lakini naona kama maisha yangu, naambia Mungu, yani kwamba Mungu si ulisema unarudisha vinavyopotea, vilivyopotea unarudisha. Mbona hiki hutaki kunirudishia? Nilikuwa nalia. Lakini kila namna nikilia, nikinini, naoneshwa kabisa kwamba bwana, hapa mali full stop, hapa ni kuishia, hapa kituo ni kusimama. Hapa tayari ni red light, simama. Mimi bwana, mimi nang'ang'aniza. Unajua kuna nilikuwa namtafuta yule mkaka katika namna ya kupona, kila mtu ana njia zake. Nilikuwa namtafuta huyo jamaa, namtafuta, naambia bwana vipi, hatuwezi tukarudiana? Anambia bwana hatuwezi, vitu kama hivyo. Anambia Felista utapona tu, muda utaongea na vitu kama hivyo. Na of course muda unavyoongea, nilikaa kwenye hizo hali, ngoja nifupishe tu. Nilikaa kwenye hizo hali, baadaye nikamwambia okay Mungu, mimi huu ni mzigo wangu. Yaani moyo wangu sasa saizi naona umevunjwa vunjwa, uko kwenye vipande vidogo vidogo sana, na sioni namna yoyote naweza nikatoka. Baba, wewe umesema ni mfinyanzi. Nilisimamia lile somo la kile kitabu cha kwamba kwenye Yeremia 17 kwamba yeye ni mfinyanzi, anafinyanga. Alivyomwambia kwamba nenda kwenye ile nyumba ya mfinyanzi ukafinyange, ukaangalia namna mfinyanzi anafanya kazi. Anasema chombo kilipoharibika mikononi mwa yule mfinyanzi alikitengeneza tena kikawa ni chombo kingine. Nikamwambia sasa Baba, ninataka unitengeneze huu moyo wangu ukiwe ni kitu kingine. I say, Kwa kweli nilianza kumuona Bwana. Kwa hiyo nikawa sichukulii sana. Yaani unajua kuna ile namna umeachana na mtu, hata magari plate number unaona tu ndio majina yake. Ukitembea huku unaona kuna jina hili. Yaani ukitembea, yaani nikaa naona kila mahali nitakwenda na kwa vitu vikawa vinaniumiza umiza sana. Lakini nilivyomwachia kwamba Mungu wewe tu fanya kazi yako, Mungu kwa kweli alifanya. Niliendelea kwenye kile kipindi na maombi na nini na nini. Yaani hivyo kidogo kidogo. Unajua kuna vitu vingine, uponyaji mwingine hauwezi ukakupata tu pap pap tayari. Kuna vitu vingine ni slowly slowly. Yaani kwa namna ambavyo nilikuwa na tafsiri ni kama vile udongo ambavyo ulikuwa unafinyangwa, unatengenezwa hivi, unatengenezwa hivi, unatengenezwa hivi. Mungu anaona hiki hakifai, ngoja niweke hivi, niweke hivi, niweke hivi. Kwa hiyo moyo wangu ulikuja ulitengenezwa. Nakumbuka kuna hiyo siku nimeamka asubuhi nina amani, na amani yani ya kutosha. Najiuliza hii amani imetoka wapi? Niko katika namna kujiuliza, nasikia sauti inaniambia, si uliomba ufinyangwe? Mungu kakupa moyo mwingine mpya. Haleluya, nilimtukuza Bwana. Kwa hiyo ninavyozidi kuendelea, jamani, for sure vitu hivi vinaisha. Ni wewe tu kumkabidhi Mungu. Yaani ukimkabidhi Mungu hakuna jambo ambalo yani ni la shida. Mungu kila kitu anafanya. Kuna watu wako kwenye ndoa zile ambazo waume hawakamatiki. Waume wako huko mbali, wamepata na wanawake wengine huko. Waume wako mbali, wana wa control wao wanawake wana wa control hivi na vile, hivi na vile, hivi na vile. Lakini nataka nikwambie kuna namna ndio inaumiza. Yaani ukija kwenye ulimwengu wa mwili hivi, kwenye mwili wa nyama huu kabisa, wenye moyo, aise, inaumiza. Yaani unajua kabisa mume wako halali ndani, yuko kwenye sehemu nyingine. Unajua kabisa mume wako sijui ana michepuko. Unajua kabisa mume wako hivi na vile na vile na vile. Lakini bado unavumilia, yaani umekomaa kwenye hiyo ndoa. Mungu akupe, aendelee kukufinyanga. Cha msingi tu Mungu akupe amani. Ndio ile namna nyingine Yesu aliweza kulala mahali ambapo alikuwa na dhoruba. Si kwa sababu labda ilikuwa ni raha sana, lakini ni sababu tu Bwana amempa amani. Mungu akakupe amani. Mungu akakupe amani. Yaani akakufinyange huo moyo wako, usione kabisa hata kama kuna shida, usione kabisa hata kama kuna janga linakukuta, usione kabisa hata kama kuna vitu vinatokea. Yaani wewe ukaonaje tu ni amani. Watu wanakuuliza sasa, mbona unaendelea kuhimili kwenye hii ndoa ambapo tulisi labda utaondoka baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, lakini umwambie tu mimi nina Mungu, Mungu ambaye anatengeneza amani. Wako watu wanapitia mateso lakini bado wamegangamana. Hata hivyo Bwana anachukia kuachana. Kwa hiyo endelea kusimama kwenye ndoa. Mungu alikupa huyo mwanaume, hakukupa kwa bahati mbaya, hakukupa kwa bahati mbaya. Hata kama ndio utasema mimi nilikosea sijui nini, lakini bado kitendo cha kwamba mliunganishwa sijui kwa namna yote ile, huyo bado ni mume wako. Usije ukaondoka hapo. Na huyo mwanamke usije ukabadilika, si kwa sababu umemwona sijui mume wangu ameanza hivi na hivi ukasema na wewe unaanza hizo tabia. My dear, utapotea. Na itakuwa ni sasa na kujilisha upepo. Yaani utapotea kabisa. Muda mwingine ni vipimo vya imani zetu. Imani zetu zinapimwa. Tunapita kwenye mitihani mbalimbali. Unapita kwenye nini? Ili kusudi kupima imani yako. Ili kusudi kupima imani yako. Namna gani unavyoweza ukamwendea Bwana? Yaani Mungu anatupima imani zetu. Lakini muombe Bwana katika namna yote ya kunipima imani, nikae pamoja nawe. Yaani Mungu akatembee pamoja na wewe. Mungu akakae pamoja nawe. Katika namna zozote zile, unaona kabisa hapa ninapimwa, hapa napitia ni changamoto hii, ni sababu niko kwenye kupimwa, niko kwenye nini, niko kwenye nini. Bwana akawe pamoja na wewe. Tutaangalia kwenye kile kitabu cha Isaya 43, lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako. Umeona? Kwa hiyo anasema Bwana yeye anasema kwamba yeye ni Mungu ambaye amekupenda, afu amekuita, usiogope maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako. Wewe wake. Amekuita kwa jina lako, wewe ni wake. Ukipita kwenye maji mengi, ukipita kwenye moto, ukipita kwenye nini, anasema hakuna kitu ambacho kitakugarikisha. Yeye yuko pamoja na wewe. Sometimes unashindwa, unaona kabisa hivi Mungu kweli hapa upo? Mbona mimi sikuoni? Lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye dhoruba, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye nini, Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani hakuna mahali ambapo Mungu hajakosekana. Mungu yupo. Basi katika namna hiyo ya kwamba Mungu yupo, Mungu hajai kumwacha mtu. Mungu hajai kumwacha mtu. Kwa mimi naambia nilipopita kwenye heartbreak ambao nilikuwa napata nao shida, kile kipindi itokea ambayo ndo ametoa ule wimbo wake wa unaimbwaje? Unaimbwa nimeachilia, yeah. Ambone Mwasongwe aliimba ule wimbo anasema nimeachilia, kwamba Ulipanda mti mzuri ukatarajia kuvuna matunda, lakini mti ukazaa miba na michongoma na vitu kama hivyo. Sasa nilikopo siku ya kwanza nikawa nimeusikia huo wimbo, nikasema wadogo zangu walikuwa wameweka nyimbo kwenye flash, sasa nasikiliza ndo nasikia wimbo Nikasema jamani, hivi huyu mbwana huyu kweli anaelewa huyu kweli matatizo ambayo wengine tunapita? Yaani anaelewa kweli aseme tuachilie? Hivi kuachilia ni rahisi? Kuachilia ni rahisi namna hiyo? Na usikilize wimbo hapo nalia na bubujika machozi. Ambone uelewe. Yaani yeye anaimba mimi nabishana naye. Ambone hujui tu. Hujui matatizo ambayo yanatupata. Hujui namna gani tuliamini katika hawa watu. Hujui namna gani tulijitoa mioyo. Yaani nilikuwa nina ile na kaza haujui chochote Ambwene. Naomba Ambwene, naomba yani tena tu hivyo. Lakini kesho tena utakuta nimeplay huo huo. Alafu kuna mahali akasema hivi, tafuta mahali pa peke yako, mahali pasiri pa utulivu ambapo hakuna kuona. Yaani lia huko, mwaga machozi yako yote. Hey, hey. Hapo nilitumia hiyo fursa. Nililia. Kumwaga machozi ni kama kuni. Nalia, nalia, yani nalia, unajua ile mtu amelia, anaemeana ile kwamba hadi sauti haitoki tu, ni machozi tu yanabubujika hivi. Nalia, nalia, nalia. Kesho tena nitarudia. Yani nilikopo ndio hiyo. Ikawa hivyo hivyo. Hadi saa hizi nikiusikiza ule wimbo, nabaki tu kumtukuza Bwana, nasema Bwana hakika kwenye kuachilia tunaachilia, unaanza upya. Kwa kwenye shida zote hizo kwamba Mungu si alikuwa anione, alikuwa ananiona. Ndio maana hata kama mimi naona Mungu mimi napita hapa, ni Mungu mimi niko hapa, yeye bado alikuwa ananiona. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine, afu vitu vingine vinakuja ni sababu tulikosea. Unajua mambo mengine tunaanzisha tu mahusiano ambayo bila Mungu bila nini, yakija kutumiza Mungu inabidi sasa ndio atatufariji, lakini inabidi yani neema yake iwe nyingi sana kwetu watumishi wa Mungu. Kwa ukipita kwenye hali zozote Mungu uko pamoja nawe. Usije ukadhani kwamba oh, Mungu hayupo, Mungu sijamuona, sijaona hata katika ile akitenda. Mungu mbona amekaa mbali na mimi? Mungu yuko kila wakati, Mungu yuko kila sekunde, Mungu yuko kwa kila mmoja mmoja. Mungu anasema na watu, Mungu anaongea na watu, Mungu anaongea na, anaweza akaongea nao kwa ndoto, akaongea nao kwa mifano, akaongea nao kwa mahubiri, akaongea nao kwa vitu mbalimbali. Yaani Mungu anasema na watu mbalimbali. Kwa usiogope, usichoke, ukaona kabisa kwamba mimi hapa kwa kweli ni nini. Lakini kuna wale watu wengine ambao wenyewe ndio wameiba ndoa za watu. Huyu mwanaume akianza kurudi kwa mke wake, wenyewe ndo anaanza kulia, oh, Mungu umeniacha. My dear, huyo sio mume wako. Huyo ni mume wa mtu mwingine. No, tafuta mume wa kwako, achana naye kabisa. Kama yule mwanamke aliyekuwa Msamaria aliyekutana na Yesu pale kisimani, Yesu anamwambia kamlete mume wako, anasema sina mume. Alikiri kabisa sina mume. Ametembea na wanaume wengi za watu, anasema mimi sina mume. Yesu akasema umesema vyema, maana hata huyo ulionaye sasa hivi sio wa kwako. Umeona? Kwa kumbe ni mtu ambaye alikuwa ni yani ni yule kilukaluka. Kwa hiyo na wewe usije ukawa unajitia haki kwenye watu ambao, kwenye waume ambao sio wa kwako. Ukaanza kulia unatoa na machozi kwamba oh, mimi kumbe ni mke wa tatu huko mke wa pili. Hilo jambo kwa Mungu kabisa, yani kiuhalisia alileti mantiki nzuri, kwa sababu wewe unapolia huko haujui namna gani ambavyo hii familia ilikuwa inapata shida, watoto wamepata shida, watoto wanapata shida watumishi, watoto wanapitia vipindi vigumu sababu ya wazazi, watoto wanapitia hali ngumu sababu ya wazazi. Unakuta hata mtoto aendelee shuleni na vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, lakini ukiuliza nini shida, wazazi. Nini shida, wazazi. Nini shida, wazazi. Kuna siku moja mdogo wangu yuko shule, yuko advance, nikakuta ametuma kimemo kwamba dada anataka kitu fulani kitu fulani, alafu mbele akasema huko nyumbani wazazi vipi? Ni si kwamba anawaza, yani kungekuwa na amani asingekuwa hata anafikiria na yani huko shuleni anahitaji mahitaji ndio, lakini bado anawaza sasa nyumbani wazazi inakuwaje? Niliumia sana moyoni kwa kuna vitu ambavyo nitakiwa kuendelea kuviombea. Wewe usije ukawa ni mtu ni mchepuko kwa afu unasema hey, na mimi na haki. Una haki gani? Mwenye haki ni yule mke wa kwanza. Wewe ni sawasawa tu na jinamizi, sawasawa tu na ibilisi yule wa kando. Lakini ukikubali kusalimika na kuokoka, Mungu atakufanyia mtu wa kwako. Uking'ang'ana hapo hapo unakopa unamtenda Bwana ni dhambi. Sawa, ulikosea, umeenda kwa huyu mwanaume, sio mwanaume wa kwako. Hata kama anakuhudumia, sijui analisha familia, anafanya hivi, lakini ng'atuka. Kuna mtu alirecommend, kuna this Instagram account akasema, Felista nenda tafuta ile anaitwa Idi Makengo. Na nahisi wengine mnamfahamu, wengine hamfahamu, lakini hivyo unaweza ukamfuatilia na wewe pia. Pale nikakuta kuna story, yani anakopa kuna watu wanampa story, wanampa maisha yao, anawashauri, ana vitabu vyake na vitu kama hivyo. Lakini nikaja nikaona kitu ambacho watu wamepungukiwa ni kupata maneno yenyewe kabisa ya ukweli ukweli. Mtu anakuambia mimi sijui nina mme ambaye sio mme wangu, mara saizi ameniacha, amebadilika. Sasa amebadilika nini? Huyo sio mme wako, huyo sio mtu wako. Huyo mtu wako, tulia, hebu omba rehema kwa Mungu. Mungu atakufanyia mtu ambaye ni wa kwako. Wewe sasa hapo umeenda kuingilia kitu ambacho yani umekopo ni kama mpango wa kando, umekopo ni kama njia ya pembeni. Njia ya pembeni kuna muda zinasauliwaga, ndio maana wanaweza wakatuma mahitaji nini nini, hizi katengenezwa hizi barabara kuu, lakini vile vinjia vya pembeni waga vinasauliwa. Ndio hata kwa Mungu viko hivyo, utasauliwa, utabaki unasema oh, mimi sioni hili, sioni jema hili, sioni jema hili. Kumbe wewe umekaa umeanza kuharibu vitu vya watu. Wengine wanatuma pale, oh, mimi nikopo 1 2 3 1 2 3. Wapendwa, haya mambo haya yanamhitaji ni Yesu tu. Yaani ukubali kabisa, Yesu, mimi ndio sawa nilikosea. Huu ni mzigo wangu na utoa mbele zako. Nahitaji nianze upya na wewe. Tena hivi watu vidogo vidogo, I mean, hawa watu ambao wamekopa ni wake wa pili, wamekopa wanajitia haki. Yaani yeye yuko lazi akajitutumua aonekane kwamba yeye ndo yeye. Yaani kwamba mimi ndo mimi. Yaani mimi nimeonekana, yaani mimi ndo mimi, kwamba mimi nimeshamiliki waume nini nini. Na wanapenda kujitia haki, wanapenda kutafuta haki. Ndio anaweza kama amekataliwa na ndugu, lakini atajitafutiza hizo haki. Ikitokea misiba, huyo tayari ashachomoza. Ikitokea sijui kuna sherehe, huyo ashachomoza. Na anakopa ana kikundi chake, anajitafutia hata ndugu wale ambao labda kwa upande wa mama au wa baba wanaweza kawa wako jirani jirani naye, ili kusudi anatafuta tu aonekane, anatafuta uhalali wa kilazima. Pendwa, kitu kama sio cha kwako ni afadhali ukakiacha ukaendelea kusonga mbele. Maisha haya ni Mungu tu anayetusaidia. Wewe unavyoendelea kung'ang'ana huko, yale machozi ya watoto, machozi ya mke ya kwako si kwamba yanakuwa ni mazuri sana. Watu wanavyojinung'unisha mbele za Mungu kwamba Mungu angalia hili jambo, angalia huyu mtu anafanya 1 2 3. Kumbe isiwe sababu wewe maisha yako au watoto wako wakaja kuharibiwa. Maana unajua malipo ni hapa hapa duniani. Mungu anasema kwamba yeye huwalipiza kisasi kizazi hadi cha tatu hadi cha nne huko cha wote ambao hawampendi, wote ambao wanamkataa. Mungu analipiza kisasi. Usije ukashangaa baadaye unaona watoto wako wamefanyaje, wajukuu wako wamefanyaje, kizazi chako hakijakaa sawa, wanapitia mambo ambayo ni ajabu ajabu. Hujajua tu kwa sababu gani. Shida ni machozi ya watu ambao walikuwa wanalia usiku na mchana. Mungu anajibu machozi, anasema watakaopanda kwa machozi watavuna, ukipanda kwa machozi utavuna kwa furaha. Kuna watu wamepanda machozi yao, Mungu atawavunisha yaliyo mema. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, sijajua kwa nini sana nimeanza kuongelea juu ya mipango ya kando, juu ya watu ambao wameingilia ndoa za watu, wamefanya nini na nini, lakini najua Mungu ana kusudi na wewe ambaye unaona kabisa huu ni mzigo na kuna namna unaona hauwezi ukachomoka hapo. Muombe Mungu tu peke yake atakusaidia. Namna nyingine hakuna utakachoweza. Wasikushauri watu kwambia, hey, endelea kung'ang'ana hapo hapo, utastick sana ndio, lakini my dear, ikifika wakati utang'olewa, yani utapitia vipindi vigumu, utasema ni heri kipindi kile kile cha ujana ningeondoka, ni heri kipindi kile kile ningeondoka. Na Mungu akusaidie, Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu, Mungu akusaidie sana sana, Mungu akusaidie sana sana, ubarikiwe sana na Mungu wewe ambao uko umenisikiliza kuanzia nimeanza mpaka sasa. Naenda kuomba. Mungu mwaminifu mtakatifu, Baba, nakushukuru Jehova Shama, naliinua jina lako na kubariki. Wewe ni Mungu wa rehema, na kuinua wewe ni Mungu wa upendo, Mungu mfalme wa vita. Asante kwa ajili ya somo hili, umetufunza ni wewe Baba, umetufundisha ni wewe mwaminifu. Asante Jehova Shama, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana. Namleta mama huyu mikononi mwako aliyekuwa ameshindwa na hali mbalimbali za maumivu ya ndoa, ambapo alikuwa ameteswa na hali mbalimbali za maumivu ya ndoa. Amejitahidi kwa kila namna, amejitahidi kwa kila namna anavyoweza ili kusudi kuendelea kupata amani, lakini ameshindwa. Yesu Kristo, nakuita leo, mizigo yake naitoa mbele zako, akapate amani tena, akapate nguvu tena, akapate furaha tena, akapate nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali alipokuwa ameshindwa, mahali alipokuwa amevunjika moyo, mahali ambapo alikuwa amekata tamaa, mahali ambapo alikuwa haoni furaha, haoni amani, haoni kuendelea mbele, haoni kusonga mbele, akahangaika huku na kule kwenda kutafuta misaada. Muda mwingine akasema labda Mungu hayupo, muda mwingine akasema labda Mungu hayupo, lakini kumbe Bwana ulisimama, lakini kumbe Bwana uko pamoja naye, lakini kumbe Baba uko pamoja naye. We Mungu unasema ukipita kwenye maji mengi, ukipita kwenye miali ya moto, ukipita kwenye shida mbalimbali, kwenye dhoruba, utakuwa pamoja naye. Nenda kasimame pamoja naye, nenda kasimame pamoja naye, maana we ni Mungu wa marejesho. Karejeshe vyote vilivyopotea, karejeshe uchumi wake uliopotea, karejeshe mume wake aliyepotea, karejeshe watoto wake waliopotea, karejeshe mfalme wa amani. Na mwingine alichoka Bwana, yamkini alikuwa anacheo hata kanisani, yamkini anacheo hata kanisani, lakini akiangalia maisha yake ya ndoa anaona kabisa ni mwiba, akiangalia maisha yake anaona kabisa ni mwiba, hamna kitu atawafundisha wengine. Mungu karejeshe hizo amani, Mungu karejeshe huo utukufu wako, huo utukufu wako kwenye ndoa yake, karejeshe mfalme wa vita. Amefika mahali amechoka, anafikiria ni kujiua, anafikiria yamkini angeondoka tu mapema, lakini Baba una kusudi na yeye, lakini Mungu una kusudi na yeye, lakini Mungu una kusudi na yeye, una kusudi na yeye. Mfalme wa vita, hautamwacha akapotea, hautawacha watoto wake wakapotea, hautaacha familia yake ikapotea, hautaacha akapotea, hautaacha uzao wake ukapotea. Baba, watoto wako wamekuja, tazama yule baba ana shida, amekuja kwako mfalme wa vita, anahitaji ainuliwe na wewe, anahitaji ainuliwe na wewe, anahitaji ainuliwe na wewe Mungu. Hayuko Mungu mwingine atatokea, hayuko mfalme mwingine atatokea. Ranoseketeria rimekesiaradosh rikasataraba rikenemekesia rikonimekesia rikanamaria nemekesa ranosakayaraba ranemekesia na maronikesiata. E Mungu wa rehema, Bwana ni wewe unayesaidia, Bwana ni wewe unayesaidia. Mungu hakimbilie kwa nani Baba? Hakimbilie kwa nani Jehova Shama? Tukitazama pande zote hakuna mahali pa kukimbilia, tukitazama kushoto na kulia hakuna mahali pa kukimbilia. Oh, niko ranusa kailebes rimete nemesia nanara nakaya, hakuna mahali pa kukimbilia, unabaki ni wewe. Unabaki ni wewe Jehova Shama, ni wewe Mungu unayetoa nguvu zako, ni wewe Mungu unayetoa utukufu, ni wewe Mungu unayeachilia neema, ni wewe Mungu unayeachilia nguvu zako, ni wewe peke yako Jehova Shama, Jehova ile, ni wewe ranoselitai rene mesta lista lilelekesai, ni wewe peke yako Bwana wa mabwana, ni wewe peke yako Mungu wa miungu. Unastahili heshima, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kila kitu Mungu, maana wewe ni Baba. Na kutukuza Jehova. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante sababu Baba unaenda kutenda mizigo yao, unaenda kuwatua, wanaenda kuimarishwa na wewe, wanaenda kutiwa nuru na wewe, wanaenda kutiwa furaha na wewe. Na kushukuru Jehova Shama, asante kwa wema wako Bwana. Rodise kete radosa kaya ranimekesa radose lemeke ranimeke taria nakaya rana sata lelebesia rinemeke sataraba ratonimekesia riketesia taradai ranamai lelese lebekesa ranose ketama ratosakai. Roho Mtakatifu akakuinue, Roho Mtakatifu akakufariji tena, Roho Mtakatifu akakupe neema mpya, Roho Mtakatifu akakupe furaha mpya, Roho Mtakatifu akakupe upendo mpya, Roho Mtakatifu akakupe ile amani inayotoka kwa Bwana, Roho Mtakatifu akakupe kile chochote kile ambacho unakihitaji akakutimizie kwa wakati. Roho Mtakatifu akakujibu ile siku ya dhiki zako, akakujibu wakati wa mateso, akakujibu. Roho Mtakatifu akakupe amani na furaha, wala usiogope, wala usione shaka. Roho Mtakatifu akakusaidia, maana alisema Yesu, sitawacha ninyi yatima, bali nitaachia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akakupe nguvu za kutembea tena. Usione, usitembee umeinama kichwa ukajiona wewe ni mnyonge sana. Roho Mtakatifu akakusaidia kwenye kila jambo unaenda kulifanya kwenye mwaka wa 2025. Mungu akakusaidia ukainuliwa, ukae kinara, mataifa na mataifa wakasimame kuiona ile nuru yako. Hata kama ulikuwa umejikatia tamaa, kama wewe ni binti, kama mimi nilivyosema awali kwamba nilijikatia tamaa hata katika mambo ya kuolewa, mambo ya nini, mambo ya kuja kupata nini, Bwana akaweke kigelegele mbele za watu. Bwana akafanya kigelegele, watu wakapiga kigelegele, wakashangilia ukuu wa Bwana. Wewe mwenyewe ukalia machozi ya furaha sababu Bwana ametenda, si machozi tena ya huzuni. Wewe mama ambaye umepitia kwenye shida mbalimbali, Mungu akakupe shangwe, Mungu akakupe furaha, Mungu akakupe ile amani ya Kristo. Wewe baba ambaye uelewe, unaona vitu havieleweki, ndoa haieleweki, mke wako amebadilika, Mungu akakupe neema, Mungu akakupe shangwe, Mungu akakupe furaha tena.
Watu wakaja, kwa kweli hapa tumemwona Bwana, kwa kweli tumemwona Mungu wa fulani, kama walivyosema Mungu wa Ibrahimu, walivyosema Mungu wa Yakobo, walivyosema Mungu wa Isaka, akawe pia ni Mungu wa kwako pia, akawe ni Mungu aliyetenda mambo makuu na ya kwako. Na Bwana asikuache siku zote za maisha yako, wala kwa uzao wako. Alisema nitakubariki mashambani, nitakubariki na mjini, nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitabariki uzao wa tumbo lako. Ni kwenye kitabu cha Kutoka cha Kumbukumbu la Torati ile 28. Mungu akakubariki, kubariki kila mahali, kubariki kila eneo, na usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu yeye ni Mungu anayefanya mambo ya ajabu. Amen. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba wakisema, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yesu, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Barikiwe na Bwana.